Unajua mwekezaji sio mpaka uwe na gari la V8, ili mradi umewekeza. Na msijione nyie ni watu wadogo. Lengo na dhamira ni bidii na focus yako ulionayo. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia maelekezo sisi wasaidizi wake kusaidiana nanyi wazawa kuona kwamba serikali inakuwa ni kama ngazi ya kukutoa chini kukupandisha juu. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie yule mwenye haki yake ya eneo lake na umefata utaratibu, hakuna anayekupokonya kabisa, hakuna atakaye kupokonya. Hilo nakuhakikishia kabisa. Sisi tunaendesha wilaya kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Lakini viongozi wa vijiji mlioko hapa kwa niaba ya wengine na vitongoji pamoja na mabaraza yote ya ardhi kuanzia ngazi ya vijiji, kata na vitongoji. Mtu anapokuwa amekuja amemuuzia ardhi, baadhi ya wajumbe wanajikata tena, wanaanza kukata yale maeneo. Sio vizuri, sio vizuri. Na sidhani kama kuna mtu anaweza akaja kwenye kijiji akanunua eneo na mtu uongozi usijue. Ni mara chache sana, chache mno. Leo nilikuwa hapo naangalia document baada ya kwenda Homboza, nimepata ujumbe mwingi. Mtu kaleta document, amenunua eneo la utapeli, ati anauza kwa niaba ya mkuu wa wilaya wa huko nyuma huko. Na nikampigia yule mkuu wa wilaya, akasema bwana, mimi sina eneo. Hivi wewe unakuwa na ujasiri gani unatapeli eneo kwa kutumia jina la kiongozi kwenye wilaya hiyo hiyo? Na hawa watu ukiwakamata wanakwambia DC anaonea watu, oh sijui nini. Sasa kweli hiyo ni halali jamani? Na wakati mwingine wewe umenunua eneo lako tuseme Disemba, unajipanga unasema naanza kufanya kazi mwezi wa pili. Ile unapeleka mzigo papo, mtu anajitokeza anasema eneo langu, anakukwamisha. Tunaona hapa masista umenunua eneo lao eka 600, baadaye tena watu wanaanza kukata kukata. Na hii ndio imepelekea Kisarawe kukimbizwa na wawekezaji, kwa sababu wanasema ukienda Kisarawe bwana, ukinunua eneo kesho tu unakuta sio la kwako. Matokeo yake wilaya zilizokuja nyuma zina maendeleo makubwa kuliko sisi. Ujanja ujanja mwingi, utapeli, udarari, uragai mwingi, na hasa baadhi ya viongozi wetu ngazi ya vijiji na vitongoji sio waadilifu, na wajumbe. Ukikuta kesi 15, 12 wajumbe wamo. Sasa tunajiuliza, wewe umegombea kuwa dalali wa ardhi au kusaidia wananchi? Kwa nini usibaki tuwe dalali wa kawaida kuliko kutumia nafasi za uongozi kuleta changamoto kwa watu?